Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ule usajili wa mshambuliaji ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Fahamu tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba ikitoka kucheza michezo ya kirafiki, michezo ya kimashindano ya ngao ya jamii, lakini klabu ya soka ya Simba tumeshuhudia kila mshabiki hajaridhishwa na eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kupitia kocha mkuu wa kikosi chekundu wa Msimbazi katika preshi zake ambazo alikuwa akizifanya mara baada ya mechi kumalizika, kilio chake anailaumu safu yake ya ushambuliaji kuwa butu, ambapo kwa upande mwingine kumbuka safu ya ushambuliaji wa Simba inaongozwa na Steve Mukwala, Freddy Michael Fungafunga na Valentino Mashaka. Sasa kwa mujibu wa ripoti ambayo kocha aliweza kuitoa, ameweza kupendekeza mchezaji Freddy Michael atemwe kwenye kikosi chekundu wa Msimbazi, alafu Simba waingie sokoni wamtafute mshambuliaji ambaye atakuja kusaidia na Steve Mukwala, mshambuliaji ambaye atakuwa na uwezo wa kukimbia, uwezo wa kuweza kufumania nyavu, yani mshambuliaji ambaye atajua kukaa katika maeneo vizuri na kuweza kufumania nyavu. Sasa mara baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka Simba kupokea ripoti hii, hapa tukienda kumwongelea Mo Dewji, moja kwa moja Simba wakaanza kufanya scouting kwa ajili ya kumtafuta mshambuliaji, na kupitia Mo Dewji katika ukurasa wake wa Twitter akaweza kutweet na kusema kwamba Simba kabla ya dirisha kubwa la usajili watakwenda kufanya usajili wa nyota mpya ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuvaa viatu vya Freddy Michael Fungafunga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kufanikiwa kupata saini ya mshambuliaji kutokea katika nchi ya Kameruni. Hapa tukienda kumwongelea miongoni mwa wachezaji wenye CV kubwa barani Afrika, hapa tukienda kumwongelea Leonel Ateba. Leonel Ateba ni mshambuliaji ambaye anacheza katika eneo la namba 9 tu. Mshambuliaji huyu amezaliwa kufunga, yaani kule Kameruni wanamuita Kylian MBAPPE kutokana na uhodari wake wa kufumania nyavu, na mchezaji huyu wamempatika jina la Samuel Eto'o kwa jinsi ambavyo watu wengi wanamtarajia kuja kufanya mambo makubwa katika soka la nchini Kameruni. Fahamu Leonel Ateba ni mchezaji ambaye alizaliwa tarehe 6 Februari 1999. Kwa sasa ana umri wa miaka 25. Nyota huyu tunaona alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya soka ya Coton Sports inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Kameruni. Mara baada ya hapo tunaona akauzwa mwaka 2022 katika klabu ya soka ya PWD Bamenda inayoshiriki ligi kuu ya nchini Kameruni. Lakini tarehe 31 Januari mwaka huu 2024 klabu ya soka ya USM Alger ya nchini Algeria waliweza kumsajili nyota huyu kwa kumpa mkataba wa miezi 6 ama nusu msimu. Na tunaona kwa upande mwingine akiwa na USM Alger alifanikiwa kucheza kombe la shirikisho na alicheza mechi 4. Katika mechi 4 alitoa asisti 3 na waliweza kuwasha moto katika ligi kuu ya nchini Algeria kwa kuweza kufunga magoli 7 katika mechi ambazo aliweza kucheza mechi 12. Ni mchezaji ambaye anajua kufumania nyavu kweli kweli. Na kule nchini Kameruni tunaona kwa upande mwingine amewahi kuitwa katika timu ya taifa ya Kameruni ambayo ilienda kushiriki AFCON pale nchini Ivory Coast. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ni mchezaji ambaye Simba wanaamini wakimpata basi kwa upande mwingine ataweza kuja kuwa rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, na ataweza kumfanya Steve Mukwala kuumiza kichwa ili aweze kupata nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza. Sasa fahamu Simba wameweza kufanya mazungumzo na wakala wa mchezaji huyu, na mchezaji huyu ameweza kuvutiwa na project ya Simba na kuamini kwamba Simba inaweza kumfanya kang'aa zaidi na kuweza kupeperusha vizuri bendera ya nchini kwao Kamerun. Na ikumbukwe target yake ilikuwa ni kucheza soka kule bara la Ulaya, lakini ndio hivyo amevutiwa na project ya Simba, na Simba kwa sasa wapo katika taratibu za kuweza kukamilisha usajili wake. Na mwenyewe pia amesema kama dili la kujiunga na Simba litafanikiwa, basi anaamini kwa upande mwingine Simba itakuwa miongoni mwa klabu kubwa kuwahi kuichezea barani Afrika. Ni klabu yenye mashabiki wengi na klabu ambayo itampa changamoto mpya ya kuweza kuipambania Simba Sports Club. Lakini Simba vile vile walihusishwa na dili la kumsajili striker mpya ambaye ni Abubakar Nasir kutokea Mamelodi Sundowns, lakini inasemekana kwamba dili hilo limekufa kwa sababu Simba waliweza kuona mchezaji huyo anapata injury za mara kwa mara, ndio maana wakaamua kwenda kwa mshambuliaji ambaye ni top striker ambaye muda mwingi atakuofa kucheza uwanjani na si kuuguza majeraha. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba za ndani kabisa wanakwenda kumtambulisha mchezaji Leonel Ateba kutokea katika nchi ya Kameruni. Nini maoni, nini mtazamo kuhusiana na CV ya mchezaji huyu? Je, kwa upande wako wewe unaona ataweza kuifaa kucheza katika klabu ya soka ya Simba? Drop maoni yako hapo katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.